Matumaini yangu wewe ni mzima, mmempendeza Bwana Mungu. Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mmempendeza Mungu, injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema hii usiku wa leo kuiweka wakfu injili Yesu Kristo mahali hapa, na ni kwa jina lake Yesu tumeomba na tukiamini, amina. Kitabu ni Ufunuo, Ufunuo 3, Ufunuo 3, Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20. Yesu anasema tazama, tazama, nasimama mlangoni nabisha. Yesu anasema tazama. Kuna mtu Yesu anamwambia tazame. Yesu asemi tu yuko mlangoni anabisha, anataka kushika attention zako, anataka kushika mawazo yako, anakuambia tazama, nitazame. Yesu anasema nitazame, anasema tazama. Yesu anakuambia tazama, uache kutazama vitu vingine, umtazame yeye. Uache kutazama ulimwengu na starehe zake, umtazame yeye. Yesu anasema tazama, nimesimama mlangoni, nimesimama mlangoni. Yesu anasema amesimama mlangoni. Mlango ni moyo wako, mlango ni moyo wangu. Yesu anasema amesimama mlangoni nabisha. Yesu anasema anabisha. Yesu anasema amesimama mlangoni anabisha. Yesu ni neno. Unaposikia neno ni Yesu yuko mlangoni anabisha. Yesu ni neno. Unaposikia neno ni Yesu yuko mlangoni anabisha. Mara ngapi umesikia neno? Mara ngapi umesikia neno? Neno limekuwa likikwambia utubu. Yesu anasema amesimama mlangoni anabisha. Yesu anabisha vipi? Yesu hapa yuko mlangoni kwa Ufunuo 3:20. Yesu yuko mlangoni anabisha upate kutubu. Kwa Ufunuo 3:20 Yesu anabisha. Yesu anakuambia tubu dhambi zako, geuka kutoka kwa njia mbaya. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tokea wakati huo, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitabu cha Ufunuo 3:20, Yesu yuko kwa moyo wako, Yesu yuko kwa mlango anabisha ili mimi na wewe tupate kutubu, tupate kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Yesu anabisha, anakuambia geuka kwa usherati, geuka kwa uzinzi, geuka kwa mihadarati, geuka kwa pombe, geuka kwa miraa, muguka, bangi, chang'aa, ugoro. Yesu anasema katika Ufunuo 3 anabisha kabla madhara hayajakuja. Ufunuo 3:20, Yesu anabisha ili utubu. Yesu anabisha ili ugeuke kwa njia mbaya.
Yesu anabisha. Ufunuo 3:20. Yesu yuko kwa mlango anabisha ili mwanadamu apate kugeuka kwa njia zake mbaya. Geuka kwa njia mbaya. Tazama, nimesimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango. Mtu yeyote akisikia sauti ya Yesu na kufungua mlango na kutubu na kuiamini Injili. Kufungua mlango ni kutubu. Kumfungulia Yesu mlango ni kumfungulia Yesu mlango. Na Mathayo 4:17 Yesu anasema tubuni na mkaiamini Injili. Kumfungulia Yesu mlango ni kutubu na kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Utaishi maisha haya mpaka lini? Mpaka lini maisha yako yatakuwa hivi? Yesu anabisha. Yesu anabisha. Yesu anabisha. Anakuambia usiku wa leo, anabisha. Ukifungua mlango kwa kutubu na kuiamini Injili, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye. Yesu anasema ukitubu, yuko mlangoni anabisha, ili utubu na uamini Injili, naye ataingia kwa moyo wako. Nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Yesu anakuambia yuko mlangoni anabisha. Yesu yuko mlangoni anabisha. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa zinaa, geuka kwa ufisadi, geuka kwa uzinzi, geuka kwa usherati, fitina, faraka, uzushi, usla, ulevi, ulafi, matusi, ushoga, ulesbian, punyeto. Geuka, geuka kutoka kwa masturbation, geuka. Yesu anasema anabisha kwa Ufunuo 3:20. Yesu anabisha ili utubu, ili uokoke. Kwa Ufunuo 3:20. Ukiendelea kuishi hivyo, ukiendelea kuishi hivyo, Yesu anasema atasimama mlangoni kukuhukumu. Ukiendelea bila toba, bila imani kwa Yesu Kristo na kudhihirisha imani kwa ubatizo na kuishi maisha matakatifu, Yesu anasema atakuwa mlangoni, atakuwa mlangoni, lakini si kubisha tena. Yesu amesema hataendelea kubisha tena, hataendelea kukuonya tena, atasimama mlangoni kukuhukumu. Yakobo 5, Yakobo 5:9, Yakobo 5:9. Yesu anakuja mlangoni, lakini sasa haji mlangoni kubisha, kukuonya utubu na uamini Injili. Anasema atakuja mlangoni kama hakimu kukuhukumu. Usingoje ifikie hapo. Yakobo, wataka Yesu abishe utubu ama Yesu abishe kukuhukumu? Yesu anabisha. Ni vyema Yesu akibisha sahi urespond, uchukue hatua, uchukue hatua, ugeuke kwa njia ambayo umwamini, uishi maisha matakatifu. Na kuna kubisha kwengine hatari. Yakobo 5:9, ndugu zangu, ndugu zangu, msinung'unikiane. Ndugu zangu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa, msije mkahukumiwa.
Isije mkahukumiwa, isije mkahukumiwa. Hakimu Yesu amesimama mlangoni. Yesu amesimama mlangoni kwa kitabu cha Yakobo 5:9, amesimama mlangoni ili ahukumu. Mpendwa, usingoje Yesu asimame mlangoni, usingoje Yesu asimame mlangoni kukuhukumu. Yesu yuko mlangoni kwa Ufunuo 3, samani, Ufunuo 20, kwa Ufunuo 3:20, kwa Ufunuo 3:20, Yesu yuko mlangoni. Yesu anabisha, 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 anakuambia tubu, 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 geuka kwa njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, mwamini Yesu aingie ndani uokoke. Kwa Ufunuo 3 mstari wa 20, Yesu anabisha ili uokoke, ili uokoke, ili utubu na uokoke. Kwa Yakobo 5, kwa Yakobo 5, kwa Yakobo 5 mstari wa 9, Yesu anabisha. Yesu yuko mlangoni, Yesu yuko mlangoni, amekuja kuhukumu, amekuja kuhukumu. Kwa Yakobo 5 mstari wa 9, Yesu yuko mlangoni kukuhukumu. Hakimu yuko mlangoni kukuhukumu. Kama utachukua hatua ya Ufunuo 3:20, Yesu yuko mlangoni anakuonya kwa njia mbaya. Unajua njia zako mbaya, unajua mwenendo wako mbaya. Yesu yuko mlangoni anakuambia geuka, geuka. Ufunuo 3:20, Yesu anabisha ili akuokoe, ili akupatie toba, akugeuze kwa njia mbaya. Yesu anabisha, nafsi yako isipotee, nafsi yako isipotee. Yesu anabisha. Wamtaka Yesu gani? Wamtaka Yesu gani? Wa Ufunuo 3:20 anaibisha utubu uokoke, ama wamtaka Yesu wa Yakobo 5, Yakobo 5 mstari wa 9, Yesu anabisha. Yesu amesimama mlangoni kukuhukumu. Sidhani kwa Yakobo Yesu anabisha. Kwa Yakobo Yesu abishi. Hakimu yuko mlangoni, atafungua mlango na atakuhukumu. Kwa Yakobo 5 mstari wa 9, Yesu yuko mlangoni kutoa hukumu kwa wale ambao hawajasikia sauti yake. Kwa Ufunuo 3 mstari wa 20, wale ambao hawatafungua mlango mioyo yao kwa kutubu na kuamini Injili, Yesu anasema yuko mlangoni anabisha, anabisha ili akupatie toba na kuokoe. Kama utarespond, kama utarespond, kama utachukua hatua ya kugeuka kwa njia mbaya na kuiamini Injili, Yesu anasema anaenda kwa Yakobo, anaenda kwa Yakobo, kwa Yakobo 5:9, hakimu amesimama mlangoni tayari kutoa hukumu. Ndugu zangu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa, isije mkahukumiwa, isije mkahukumiwa. Hakimu amesimama mlangoni. Hakimu ni Yesu, amesimama mlangoni. Mungu anakuambia leo, Mungu anakuita usiku wa leo, ugeuke kwa njia mbaya, usikie sauti ya Yesu, usikie sauti ya Yesu Kristo. Kwa kugeuka kwa njia mbaya, Yesu anabisha. Yesu yuko mlangoni kwa Ufunuo 20 na Yesu yuko mlangoni kwa Yakobo 5. Ufunuo 3:20, Yesu yuko mlangoni. Samani, Ufunuo 3:20, Yesu yuko mlangoni, na Yakobo 5:9, Yesu yuko mlangoni. Yesu anakuambia umpokee, umpokee anavyobisha.
Kiri dhambi zako, zitaje dhambi zako, haijalishi ni chafu kiasi gani, zitaje. Mwambie Mungu, nimetoa mimba, nimezini, nimepiga punyeto, nimeangalia pornografia, nimetukana, sijaheshimu wazazi, nimeiba, nimeua. Mwambie Mungu, na kwa moyo wako uko tayari kuachana navyo, kuachana navyo. Mwambie Mungu, nimekuwa kwa uraibu, mihadarati, mogoka, miraa, pombe, chang'aa, bangi, sigara, zote hizo. Mwambie Mungu alikuumba, mwambie alikuumba, mwambie. Yesu anabisha, Yesu anabisha. Ufunuo 3:20, Yesu anabisha, fungulie mlango. Yakobo 5:9, Yesu yuko hapo mlangoni kuhukumu. Mwanadamu alipoanguka kwa dhambi, mwanadamu alipoanguka kwa dhambi, Mungu alimtuma Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alikupenda, Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, akatoa sadaka. Hii sadaka ni Yesu Kristo, sadaka ya kipekee, sadaka inayopendeza. Yesu akabeba dhambi zako na zangu. Yesu akapigwa misumari. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana na Bwana Yesu anamjia. Yohana akasema tazama. Yohana anakuambia tazama. Yohana anakuambia tazama, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi, haichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuchukulia dhambi ya ulimwengu. Yesu anabisha. Kila saa unasikia maonyo, ni Yesu anabisha. Kila wakati unasikia maonyo, ni Yesu anabisha. Na kila wakati unapuuzia maonyo, Yesu yuko karibu na mlango kutoa hukumu yake, kuchukua pumzi yake na kukuweka jehanamu. Yesu alichukua dhambi akaenda Golgotha. Yesu alichukua dhambi akaenda Golgotha. Mahali misumari ilitumika, mahali mijeledi ilitumika, mahali mangumi, mateke, makofi yalitumika. Yesu alihukumiwa. Dhambi yako ilikuwa juu ya Yesu na yangu. Yesu akateseka, Yesu akateseka, Yesu akapigwa misumari, Yesu akalia, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yesu akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Mungu, mbona umeniwacha? Yesu akalia. Mungu alikuwa anakupokea wewe, na maisha gani unaishi leo? Mungu alikuwa ananipokea mimi, maisha gani unaishi leo? Haya maisha ni haki? Ukiangalia yale Yesu amekufanyia na yale unamfanyia ni haki? Yale Yesu alikufanyia, msalaba mzito, dhambi zako zote, zangu zote, matusi yako yote, punyeto zako zote, pornografia zako zote na zangu zote pia, chuki yako yote, hasira yako yote, vita vyako vyote, kutumia mabavu, uwizi wako wote, ushoga wako wote, umalaya wangu wote na umalaya wako wote, Yesu alibeba. Yesu alibeba na akapigwa misumari na akapigwa mijeledi. Na leo namlipa Yesu na nini? Mungu anakuita uishi maisha matakatifu, mpendwa. Damu ya Yesu itakuhukumu milele. Yesu anabisha, Yesu anabisha. Fungua Moyo wako kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Mpendwa, uishi. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana anamwona Yesu anamjia. Yohana akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Yesu ni mwana kondoo. Dhambi yako aliichukua ili usiitende tena. Dhambi yangu aliichukua ili nisiregelee tena. Geuka kwa dhambi, mwamini Kristo, uishi, uishi. Hakuna shortcut. Yuko mlangoni kubisha uokoke, akuokoe. Kama utarespond, hautachukua hatua, hautatubu na kuamini Injili, atakuwa tena mlangoni kukuhukumu. Wamtaka Yesu gani? Wa Ufunuo 3:20, mara nabisa anakwambia tubu, amini. Ama wamtaka Yesu wa Yakobo? Yakobo 5:9, mali Yesu amekuja kukuhukumu, kuchukua pumzi yake na kuweka nafsi yako jehanamu milele. Tubu, uamini Injili. Dhambi Yesu alishughulikia, alishughulikia kila dhambi yako na yangu ilipigwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Ondoka kwa dhambi wewe, wewe nani? Wewe huyo, toka kwa hiyo dhambi. Ilimweka Yesu msalabani, ilimtesa Yesu, akamwaga damu. Yesu akamwaga damu. Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili dhambi zako ziondolewe. Yesu alimwaga damu ili dhambi zangu ziondolewe. Mahali unalala, mwambie Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie. Geuka kutoka kwa uovu kwa toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu aingie ndani. Yesu amebisha mahali hapa. Yesu amekuwa akihubiri injili mahali hapa. Ni Yesu amekuwa akibisha, ni Yesu amekuwa akibisha. Yesu wa Ufunuo 3 mstari wa 20 amekuwa mahali hapa akibisha. Tubu, amini injili. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu zikuregelee Baba. Asante kwa injili ya Yesu Kristo mahali hapa. Mungu saidia wapendwa wao Bwana, wahurumie nafsi zao Bwana. Umetuonyesha Yesu akiwa mlangoni katika Ufunuo akibisha ili apeane toba na wokovu kwa wale ambao watasikia na kuiamini injili yako Bwana, wale uliowachagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu hurumia kijana huyu Bwana. Kwa wale watadhihaki Bwana, nasema huko mlangoni kwa Yakobo 5:9 kutoa hukumu Bwana. Tuhurumie Mungu, hurumia viumbe vyako Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina.